Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara imemalizika uwanja wa Nyamagana hapa jijini Mwanza, ambapo kulikuwa kuna Mwanza Derby kwa maana ya Alliance walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Mbao FC katika mchezo ambao ulikuwa ni mzuri wa aina yake, na hapana shaka jiji la Mwanza lilisimama kupisha mchezo huo kwa dakika 90, lakini dakika 90 hizo ambazo zimekwenda sare ya wanaume hawa wa jiji la Mwanza kwenda sare ya goli 1-1, ikiwa ni mara yake ya pili kwenda sare. Kumbukwe mzunguko wa kwanza ambao ulichezwa mwezi wa 8 mwaka jana pale uwanja wa CCM Kirumba, basi mchezo huu pia ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Hii leo pia mchezo umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Dakika za kwanza 45 zilianza kwa timu zote kuwa na kasi ya aina yake, lakini kadri muda ulivyozidi kusonga mbele, Mbao FC walizidi kutengeneza nafasi na hatimaye kipindi cha pili walivyorejea kutoka vyumbani wakaonekana kutafuta nafasi, lakini wakapata mkwaju wa penalty ambao uliwapatia Mbao FC goli la kuongoza kupitia kwa mlinzi wa kulia Datius Peter, na baadaye dakika takribani dakika ya 70 vijana wa Alliance wakarejea mchezoni kupitia kwa Vincent Samir akifunga goli la kusawazisha kwa upande wa Alliance na kufanya mchezo umalizike kwa timu hizo kwenda sare ya goli 1-1. Mara baada ya dakika 90 walimu wa timu zote mbili wakazungumza. Abdul Mutik Haj ambaye ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha Mbao FC akazungumza haya, yeye akizungumzia swala la waamuzi katika mchezo wa hii leo.
Ah bwana, hamna mechi bwana, la kwanza nazungumza hivyo. Hamna serious ya mechi. Kwa sababu ukiangalia mnapata goli clear, refa anaamua mwenye decision yake, anaamua kwa tabaka yake, anakataa goli. Kwa hiyo mpira utakuwa hawezi kukua mpira na timu zitashuka kweli, kwa sababu ile hana uwezo wa pesa, inabidi ishuke. Lakini sio kwenye mpira, kwa sababu kwenye mpira tumeshinda mechi na nyinyi mmeona nyote, kama sio kama mko hampo uwanjani. Mtu atoa maamuzi mwenyewe kutoka Edeno, sio anatoa wapi kichwani mwake. Imeathirika ukiangalia kipindi cha kwanza hajacheza vizuri hata kidogo, wachezaji wote masa zimwaganda. Plus huwezi kusafiri siku mbili mfululizo kwenye gari. Uje ukacheza mechi siku tatu, ndio huwezi kucheza. Kwa hiyo wanasema wenyewe masaa 40 na masaa 40 yako vipi? Masaa 40 yako kituoni. Lakini sasa tumetoka nje ya kituo tumekuja nyumbani. Mimi sijawahi kuona kuchezwa mechi hiyo. Ndio hatimaye ndio unaona hivyo wachezaji wa masa zote wameumia. Kama sisi tuendelea wanafika wachezaji watatu. Unajua kuonewa hamna binadamu akaonewa akakubali. Tunatupo tushingo upande. Lakini ukionewa hata uhuni, kwa sababu kama sasa hivi wachezaji wajenge mental psychology nyingine wale. Wachezaji wote umewaona uwanjani. Kwa hivyo wajenge mechi imekwisha, lakini wenyewe wanapambana plus kimatokeo hawapewi. Sasa tumekwenda tumefungua tatu mara tatu, mara mbili tumefungua nje tatu. Lakini kwa sababu tumefungwa. Lakini leo mechi unapata matokeo, lakini mtu mmoja tu anayaua matokeo. Wewe unafikiri kuna matokeo kitu gani hapo? Kama wewe mwalimu mchezaji utamueleza nini? Na unacho training kama ume training cross umepigwa cross goal.
Lakini kwa upande wa kocha wa kikosi cha Alliance Felix Minziro, naye pia alizungumzia kuhusiana na mchezo ambao umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Kwa upande wake ilikuwaje? Huyu hapa ni Felix Minziro.
Ya kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama kwa sababu hii ni dabi kama nilivyosema. So nadhani mchezo umekwisha. Alliance imeambulia pointi moja na ambao tumeambulia. Kwanza mimi nasema kwamba haya matokeo yaliyotokea kwa timu zote mbili tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu timu zote kama unafahamu kwamba tumetoka kwenye fatiki kubwa, tumetokea kusini, tumeingia jana usiku hapa, leo tumecheza mechi. Fatiki ambayo mimi duniani kote sijawahi kuiona kwa sababu vijana wamechoka totally. Lakini hata hivyo tumepambana timu zote mbili, matokeo ndio kama ulivyoyaona. Kwa kiasi fulani. Kwa kiasi fulani, kwa sababu nadhani kidogo kwenye pasi za mwisho kidogo hatukuwa makini zaidi. Kwa makini kwenye pasi za mwisho. Mimi naamini mchezo leo tungeamuliwa mapema sana. Nadhani sasa hivi ligi ni raundi ya pili imeanza. So tunategemea kwamba tunakwenda kutafuta pointi tatu. Ikishindikana basi turudi na pointi moja. Sio mlinzi wangu lakini Sachi yule ni mlinzi wa Mbao. Sasa nadhani kosa alilofanya mwenyewe nadhani mmeliona. Ingawa referee pengine alikuwa hakuliona kwa sababu unapopiga kichwa afu unampiga teke mwenzio si football. So kwa hiyo si mchezaji wangu ambaye alikuwa amefanya ile, ni mchezaji wa Mbao, lakini yote kwa yote nasema ndio kama hivyo matokeo ya mchezo.
Hivyo ndivyo dakika 90 zilivyomalizika katika mchezo huu, na kwa matokeo hayo sasa Alliance watakuwa na alama 22 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Mbao FC wakiwa na alama zao 19 wakiendelea kusalia nafasi ya 16 wakati Alliance wakishika nafasi ya 14. Lakini nikwambia katika mchezo hii leo Alliance Mbao FC wamemaliza wakiwa pungufu mara baada ya Makiadi Makolo kupata kadi nyekundu dakika za mwisho za kipindi cha pili. Mimi kutoka jiji la Mwanza sina la ziada, ndo namaliza hivyo. Jina langu ni Haidal Maulid Mangula.